Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadhi. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Musabaka wa Wiki, kipindi ambacho kinajia ni kila siku za Jumamosi baada ya kipindi cha Uliza Ujibiwe, ambapo hapa unapiga simu, baada ya kupiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga. Unashindwa kutupata, jaribu tena na tena, utatupata hewani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Maisa kutoka Mbagala Kilunguni.
Maisar
Ndiyo.
kutoka Dar. Tayib, Maisar kutoka Dar es Salaam, swali lako la kwanza. Swali lako la kwanza linasema hivi: dhambi nyingi za mwanadamu zinatokana na, dhambi nyingi za mwanadamu zinatokana na: moja, ulimi wake; mbili, mkono wake; tatu, sehemu zake za siri.
Eh. Eh.
Dhambi nyingi za mwanadamu zinatokana na nini? Moja, ulimi wake; mbili, mkono wake; tatu, sehemu zake za siri, kulingana na hadithi. Naam, Maisar,
Ulimi wake.
ulimi wake. Umepatia kabisa ukhti wangu. Jibu swali lako la pili, uingie katika draw. Maana ya neno a'udhu, maana ya neno a'udhu ni moja, najilinda; mbili, najikurubisha; tatu, nategemea.
Eh. Eh.
Oh, sorry Maisar, sorry sana ukhti wangu, pole sana, inabidi tufute. Nafuta kwa uchungu kwa sababu umejibu swali lako la kwanza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Hello. Assalamu alaikum. Control, sauti haifiki ndani eh? Najua mna mtazamaji lakini sauti bado haifiki ndani. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam za saizi.
Salama, naongea na nani kutoka wapi?
Ummu Anas kutoka Dar es Salaam.
Ummu nani?
Ummu Anas kutoka Dar es Salaam.
Ummu Anas kutoka Dar es Salaam. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema maana ya neno a'udhu.
Na
Maana ya neno a'udhu tunaisoma sana, a'udhu billahi. A'udhu maana yake nini? Moja, najilinda; mbili, najikurubisha; tatu, nategemea.
namba 1.
Namba moja inasemaje?
Najilinda.
Unajilinda. Ummu Anas umepatia. Swali lako la pili linasema kukata udugu. Kukata udugu hupelekea moja, kutojibiwa dua; mbili, husda; tatu, rahma za Allah.
Naam, rudia tena sijakupata vizuri.
Kukata udugu, kukata udugu hupelekea moja, kutojibiwa dua; mbili, husda; tatu, rahma za Allah.
Rehema za Allah.
Ukikata udugu unapata rahma za Allah.
Naam.
Haya, Ummu Anas, sasa asante sana kwa kushiriki, umenoa. Inaonekana hujaelewa maana ya kukata undugu ama udugu, maana ya kukata Itapelekeaje tena kupata rahma? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Waongea na Mariam Suleiman Hemed kutoka Finya Pemba.
Mariam kutoka wapi?
Finya Pemba.
Kutoka Pemba, Zanzibar. Tayib, swali lako la kwanza ni ambalo ameshindwa kujibu ukhti wetu. Kukata udugu hupelekea nini? Moja, kutojibiwa dua; mbili, husda; tatu, rahma za Allah. Kulingana na hadithi, kukata udugu.
Rejea, rejea,
Naam,
rudia.
kukata udugu hupelekea, swali linasema hivyo, kukata udugu ama kukata undugu hupelekea moja, kutojibiwa dua; mbili, husda; tatu, rahma za Allah.
Namba 1.
Namba moja ni nini?
Kutojibiwa dua.
Kutojibiwa dua. Swali lako la pili nisikilize vizuri ili tusirudie rudie swali. Takwa. Takwa maana yake ni wapi? Takwa pahala pake ni. Takwa pahala pake ni moja, mdomoni; mbili, moyoni; tatu, miguuni. Mtume amesema attaqwa hahuna.
2, namba 2.
Wapi hapo? Mdomoni, moyoni, mguuni.
Moyoni, moyoni.
Una uhakika kabisa?
Kabisa kabisa.
Haya, alf alf mabruk ukhti Maryam, umeweza kuingia katika draw. Allah kujaza khairi, shukran sana. Na wewe ndio mshindi wetu wa kwanza katika kipindi hiki. Kithirisha dua, ima network ipotee ama baadaye Allah kujalie wewe ndio mwenye kushinda 50,000. Na wenyewe wanasema ipoya leo leo usiku unaweza ukafanyiwa muamala wako, ama kesho asubuhi ukatumiwa mikwanja. Kwa hivyo bwana, haipoya. Unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ongea na Mama Muhammad kutoka Dar es Salaam.
Mama Ahmad
Muhammad.
Muammar kutoka Dar es Salaam. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema hivi: miongoni mwa namna za kujilinda kutokana na kijicho, miongoni mwa namna ya kujilinda kutokana na kijicho ni moja, kumdhania Allah mema; mbili, kujaza nafsi yako tauhidi; tatu, majibu yote ni sahihi, yani moja na mbili.
Namba 2.
Naam,
Namba 2.
una uhakika? Una uhakika?
Nishakosa.
Basi ushajijibu. Asante sana kwa kushiriki, umenoa.
Nakwambia namba 3.
Umenoa, umenoa, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani. Muammar kutoka Dar es Salaam. Sorry, sorry, sorry. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji kupokea simu zenu. Napiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Piga kupitia WhatsApp ama kawaida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sukaina kutoka Manyara.
Nani?
Sukaina kutoka Manyara.
Zaina.
Ndio.
Haya. Zaina, swali lako la kwanza ukhti wangu, swali lako la kwanza linasema miongoni mwa namna za kujilinda kutokana na kijicho, miongoni mwa namna za kujilinda kutokana na kijicho ni moja, kumdhania Allah mema; mbili, kujaza nafsi yako tauhid; tatu, majibu yote moja na mbili ni sahihi.
Kumdhania Allah mema.
Kumdhania Allah mema. Una uhakika ukhti wangu?
Ndio.
Tufunge hapo. Zaina, Zaina. Haya, asante sana kwa kushiriki ukhti Zaina. Umenoa, jibu sio hilo. Jaribu tena utatupata hewani. Mariam, hizo hizo dua unazopiga hizo hizo sababu uko peke yako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Bilali Salim kutoka Dar es Salaam.
Bilal kutoka Da. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema hivi: miongoni mwa namna za kujilinda kutokana na kijicho, miongoni mwa namna za kujilinda kutokana na kijicho ni moja, kumdhania Allah mema; mbili, kujaza nafsi yako tauhid; tatu, majibu yote sahihi.
Tatu, majibu yote sahihi.
Uhakika Bilal?
Ndio uhakika.
Tufunge hapo.
Funga.
Sawa kabisa, umepatia swali lako la pili, jibu, ingia katika draw akhi. Hukmu ya kutia maji kwenye macho, Hukmu ya kutia maji kwenye macho wakati wa kuosha uso ndani ya udhu. Hukmu ya kutia maji kwenye macho wakati wa kuosha uso ndani ya udhu ni: moja, wajib; mbili, makruh; tatu, sunna.
Sunna.
Una uhakika?
Ndio.
Tufunge hapo?
Hukumu ya kutia maji kwenye macho wakati wa kuosha uso ndani ya uso.
Ndiyo, hilo ndo swali. Mimi nataka jibu sasa. Wajib, makruh, sunna.
Wa makruh. Wajibu.
Yaani wewe Bilal umejibu majibu yote matatu, nipe jibu lako sahihi.
Wajibu. Sunna.
Sunna ndio jibu lako la mwisho. Asante sana kwa kushiriki Bilal, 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 I'm sorry. Mariam, dua unazozipiga ukhti wangu da. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na Umu Aisha, si ndio?
Ndiyo.
Haya, Umu Aisha kutoka wapi?
Mwanza.
Haya, sauti yako tushaikariri kutoka Mwanza. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema hukmu ya kutia maji kwenye macho wakati wa kuosha uso ndani ya udhu. Hukmu ya kutia maji ndani kwenye macho wakati wa kuosha uso ndani ya udhu, hukmu yake ni nini? Moja, wajib; mbili, makruh; tatu, sunna.
Ni
Ehe.
namba 2.
Namba mbili ni nini?
Makruh.
Una uhakika Umu Aisha?
Ndiyo.
Tufunge hapo.
Ndiyo.
Haya, umepatia kabisa Umu Aisha, jibu ni makruh. Swali lako la pili linasema ni haramu kupeana talaka mke akiwa, ni haramu kupeana talaka kwa mke akiwa moja, kwenye nifas; mbili, na hasira; tatu, akiwa na najisi.
Ni haramu kupeana talaka mtu akiwa. Namba 1.
Una uhakika?
Ndiyo, ni safi.
Tufunge hapo.
Ndiyo.
Alf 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 mabruk Umu Aisha, umeingia katika draw. Allah akujaze kheri. Sasa tuna washindi wawili, Mariam kutoka Zanzibar na Umu Aisha kutoka Mwanza. 50,000 itaenda wapi? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza, lakini walillahi alhamdu tunao washindi wawili mpaka sasa na tunaye mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Hello. Haya, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Unapiga simu mpenzi mtazamaji, hata kama unaiona inatumika, jaribu tena na tena, utaipata hewani insha Allah kama wenzako wanavyoipata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Muhammad Jamal kutoka Kenya.
Muhammad Jamal kutoka Kenya. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema, lisikilize vizuri kwa sababu ni refu kidogo. Kuchukua dawa kwa mwanamke ili kuchelewesha hedhi yake kwa nia ya kushiriki na Waislamu katika ibada zao ikiwa hana hofu ya madhara. Kuchukua dawa kwa mwanamke ama kula dawa kwa mwanamke ili kuchelewesha hedhi kwa nia ya kushiriki na Waislamu katika ibada zao ikiwa hana hofu ya madhara, hukumu yake ni nini? Moja, ni haram; mbili, inajuzu; tatu, ni sunna.
Namba 2 na jusu.
Inajuzu. Una uhakika?
Ndio.
Tufunge hapo Muhammad Jamal.
Funga.
Haya, tumefunga na umepatia swali lako ni sahihi, inajuzu ndiyo. Swali lako la pili, nia huwa ni moja, kutamka; mbili, moyoni; tatu, mwili mzima. Nia inakuwa wapi? Kwa kutamka au moyoni au mwili mzima?
Emrudia.
Nia hutiwa wapi? Moja, kwa kutamka, yani mdomoni, au moyoni au mwili mzima.
Moyoni.
Uhakika
Ndio.
tufunge hapo.
Funga.
Alf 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 mabruk Muhammad Jamal kutoka Kenya, alf mabruk, hongera. Umeweza kuingia katika draw. Allah akujaze kheri. Naam, washindi wameanza kujaa sasa. Mariam kutoka Zanzibar, Umu Aisha kutoka Mwanza na Muhammad Jamal kutoka Kenya. 50,000 itaenda wapi? Itaenda mkoa gani? Watu wa Dar es Salaam vipi? Watu wa Dar es Salaam vipi jamani? Na watu wa Tanga bana. Tanga pia mjapiga simu. Unapiga simu mpenzi mtazamaji, hata kama inatumika, unapiga simu, unajaribu tena na tena tena na tena, inshallah utatupata hewani. Kwa hivyo usione hii namba mbona kila nikipiga wakati wa musabaka inatumika inatumika. Jaribu, hata wenzako wanapata tabu hiyo hiyo unayopata wewe, lakini Allah anawafikisha kwa juhudi zao. Ukiwauliza watakwambia. Siku moja tutafanya kipindi hapo watupatie experience zao, Sababu mwezi mtukufu ule tunauona. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Shabani kutoka Sumbawanga, Rukwa.
Shabani.
Naam.
Shaban kutoka Sumbawanga. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema kupiga mswaki kabla ya udhu. Kupiga mswaki kabla ya udhu ni moja, makruh; mbili, imependekezwa; tatu, wajibu. Shaaban,
Naam, naam.
tupe jibu. Kupiga mswaki kabla ya udhu hukumu yake ni nini? Ni makruh, imependekezwa ama ni wajibu?
Imependekezwa.
Uhakika?
Hakika.
Tufunge hapo.
Tufunge, tufunge.
Sawa kabisa, umepatia akhi. Swali lako la pili linasema, sasa nisikilize vizuri,
Naam. Nakusikiliza, ndio.
sharti za la ilaha illa Allah ni ngapi? La ilaha illa Allah ina sharti, sharti zake ni ngapi? Je, ni 7, ni 3 au ni 5? Ehe.
Sharti za la ilaha.
La ilaha, shahada yani la ilaha illa Allah ni ngapi? 7, 3, 5. Naam.
Ni tatu, ni tatu, ni tatu she.
Shaaban ni 3. Shaaban, Shaaban,
Naam, naam she.
umesema ngapi?
Hapo nimecheka. Naam, naam.
Ngapi? Ngapi Shaaban, muda unakwenda.
Sharti za la ilaha illa Allah. Ah, swali hili sharti za la ilaha illa Allah.
Ngapi? Ni ngapi? 7, 3, 5. Chagua tu moja katika hizo.
Ah, subhanallah. Hapo swali limenichanga. La ilaha illa. Najua sharti zipo mbili hapo she, kukubali na kukubali.
La ilaha illa Allah ngapi? Taja namba yote bana.
Katika hizo ulizozitaja
7, 3, 5.
ni tatu.
Haya, asante sana kwa kushiriki Shaaban, pole sana. Wewe ndio umeangukia. Pole sana, pole sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Ismaili Juma kutokea Burundi.
Ismail kutoka Burundi. Tayib, tayib, tayib. Swali lako ni ambalo ndugu yetu Shaaban ameshindwa kulijibu. Sharti za la ilaha illa Allah ni ngapi? Sharti za shahada la ilaha illa Allah ni ngapi? Je, ni 7, ni 3 au ni 5?
Ni tatu, namba 2.
Ni 3 namba 2. Una uhakika Ismail?
Ndio.
Tufunge hapo.
Funga.
Haya, asante sana kwa kushiriki Ismail kutoka Burundi. Umenoa, jaribu tena utatupata hewani akhi. Pole sana, pole sana. Inabidi sasa tusome jamani, tusome. Tunajua shahada. Shahada hii tunayojua ina nguzo na ina masharti. Sawa? Tusomeni. Si ni shahada, si ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu? Tuisome sasa, tuisome tuangalie iko vipi. Ama tunaona ni kutamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bas. Ina masharti yake, ina nguzo zake. Kama vile sala ina sharti yake, ina nguzo zake. Kama vile zaka ina sharti yake, ina nguzo zake. Kama vile haji ina sharti yake, ina nguzo zake. Sawa? Saum ina sharti yake. Kwa hivyo kila ibada imewekewa shurut, imewekewa na nguzo. Kwa hivyo lazima tuzisome zote na tuwe wazuri. Kwa hivyo sharti lazima kuulizwa sharti za la ilaha illallah. Kama Muislamu lazima ujue ziko ngapi, ujue kuzitaja zote walau wa machache. Sawa? Si nyingi. Haya, tunapokea simu zenu mpenzi mtazamaji. Unapiga simu, baada ya kupiga simu na kuuliza maswali mboga kama unavyoyasikia. Maswali rahisi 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 kama kuvunja biskuti. Biskuti hivi inavunjwa ama inakatwa? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi?
Ramadhani Khalidi kutokea mkoa wa Kagera.
Ramadhan kutoka Kagera. Tayib, tayib, tayib akhi. Swali lako linasema hivi, sharti za la ilaha illa Allah ni ngapi?
Naam.
Sharti za la ilaha illa Allah ni ngapi? Je, ni 7, 3 au 5?
7.
Umesema ngapi?
7 7 namba 1 7.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Tufunge hapo.
Funga kabisa.
Sasa Ramadhan,
Naam.
nitajie mbili uingie katika draw kama unaweza ukazitaja. Mbili tu. Unaweza?
Kujua maana ya la ilaha illa Allah.
Hiyo maana yake. Sawa. Ya pili
Ya pili almahabba.
al nini?
Mahabba, kuipenda la ilaha illa Allah.
Itaje vizuri. Nini?
Kuipenda la ilaha illa Allah.
Itaje kwa Kiarabu bana tusikie raha Ramadhan. Umepatia?
Naam.
Itaje kwa Kiarabu nini? Al nini?
Almahabba, mahabbatu la ilaha illa Allah.
Allahu akbar, almahabba. Sawa, kuijua ni elimu eh? Sharti ya kwanza umesema elimu, ya pili umesema mahaba, umepatia kabisa. Alf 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 mabruk Ramadhan kutoka Kagera, umepatia kabisa, yani perfect, uko vizuri, mashallah mashallah mashallah, Allah kujaze kheri. Naam, naendelea mbele mpenzi mtazamaji, tunao washindi wanne mpaka sasa. Nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania? Nani? Itaenda wapi? Itaenda Zanzibar, itaenda Mwanza, itaenda Kenya, itaenda Kagera. Burundi ameshindwa kujibu, lakini naye Ismail Juma bado nafasi unayo, unapiga simu alafu tutakuuliza inshallah na wewe uingie katika draw eh? Mmoja wao katika hawa wewe ni kutafuta sababu tu, jaribu jaribu laini ingie. Ukiingia hapa sasa unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye afanye mambo yake, lakini mmoja katika hawa atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Ni nani? Mimi similiki ilmul ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anayejua nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Piga simu mpenzi mtazamaji, piga simu, nambari zetu ndio hizo zinaishia na 13, ima kupitia WhatsApp ama kupitia njia ya kawaida. Unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo wewe ukikaa, ukitafakari, ukilala, ukifunga macho unafaa unafahamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Rashid Muhammad Suleiman natoka Zanzibar.
Hashim.
Naam.
Haya, tayib, Hashim kutoka Zanzibar. Swali lako la kwanza linasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kurudisha zawadi ni sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu akikupa zawadi ukiirudisha ni sawa na moja, kula nyama ya binadamu; mbili, ni sawa na mbwa kula matapishi yake; tatu, ni sawa kula nyama ya nguruwe.
Naam.
Kuregesha zawadi ni sawa na nini kulingana na hadithi? Naam.
Kulingana na hadithi
Kula nyama ya binadamu au mbwa kula matapishi yake au kula nyama ya nguruwe. Hashim.
na
Naam.
namba 3 hii.
Namba tatu inasemaje?
Kula nyama ya nguruwe.
Kuregesha zawadi ni sawa na kula nyama ya nguruwe. Asante sana kwa kushiriki Hashim, umenoa. Jaribu tena, utatupata hewani. Sorry, sorry, sorry. Utatupata hewani insha Allah. Tena jaribu, utatupata hewani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Maisam kutoka Mbagala Kilunguni.
Maisam
Ndio.
kutoka Dar. Haya, sikiliza swali lako la kwanza ukhti. Swali lako la kwanza linasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekata control, rudisheni ile swali lingine bana. Ama mnajichagulia yenye maswali ya kuwapata. Swali lako linasema hivi, Maisam, unanisikia?
Ndio, nakusikia vizuri.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kurudisha zawadi ni sawa na moja, kula nyama ya binadamu; mbili, mbwa kula matapishi yake; tatu, na hiyo namba imewekwa, tatu, kula nyama ya nguruwe. Maisar, kurudisha zawadi ni sawa na nini kulingana na hadithi?
Naam.
Kula nyama ya binadamu, mbwa kula matapishi yake, au kula nyama ya nguruwe?
Taa na kula nyama ya nguruwe.
Ni sawa na kula nyama ya nguruwe. Una uhakika?
Ndio.
Haya, asante sana kwa kushiriki, umenoa. Jaribu tena ukhti Maisam kutoka Dar es Salaam, utatupata hewani. Sorry, sorry, sorry. Naam, ni hadithi Mtume amesema mtu akikupa zawadi ukiirudisha ile zawadi, sawa, mimi sitaki zawadi yako, ukairudisha, ama baada ya muda mmekosana, unairudisha zawadi, amesema ni sawa na dash. Tuondoke tujue ubaya wa kurudisha zawadi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hili
Heri bana, tunaongea na nani kutoka wapi?
unaongea na Ikram Hamisi kutoka Morogoro.
Ikram.
Naam.
Tayib, tayib, tayib. Swali lako ni ile ambalo wameshindwa kulijibu watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kurudisha zawadi ni sawa na kurudisha zawadi ni sawa na moja, kula nyama ya binadamu; mbili, mbwa kula matapishi yake; tatu, kula nyama ya nguruwe.
Sawa. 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 Hapo jibu ni namba 2, kula mbwa kula matapishi yake.
Una uhakika?
Ndiyo, ndio.
Tufunge hapo.
Funga kabisa shehe.
Haya. Naam, umepatia kabisa, ni sawa na mbwa kula matapishi yake, kutapika na kula matapishi yake. Swali lako la pili linasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa ya shighar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa ya shighar. Je, ndoa ya shighar ni ipi?
Sawa.
Moja, kuoa kwa siri milele. Mbili, kuoa kwa mkataba wa muda. Tatu, kumwozesha binti yako kwa sharti la mwenzio amwozeshe binti yako kwa mwanao bila mahari.
Hapo ndoa ya shighari maana yake ni namba hapo namba 2, kuoa kwa mkataba wa muda.
Una uhakika?
Ndiyo shehe.
Tufunge hapo.
Funga shehe wangu.
Ikram, asante sana kwa kushiriki, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani. Akhi Ikram, sorry, Pole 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 pole. Haya, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Tutapokea simu kama tatu za mwisho kisha tumchague mshindi wetu wa siku ya leo. Tutapokea simu tatu za mwisho kisha tumchague mshindi wetu ambaye atajinyakulia 50,000 taslimu. Napiga simu ima kupitia WhatsApp ama kupitia njia ya kawaida. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi?
Nimerudi tena maisha.
Maisam.
Naam.
Kutoka wapi vile?
Da.
Kutoka wapi Maisam?
Da.
Unatokea wapi? Naam.
Dar es Salaam.
Haya, swali lako la kwanza ni lile ambalo watu wameshindwa kulijibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa inayoitwa shighar. Shighar. Hii ndoa ni ipi? Moja, kuoa kwa siri milele. Mbili, kuoa kwa mkataba wa muda. Tatu, kumwozesha binti yako kwa sharti la mwenzio akupe binti yake kwa mwanao bila mahari.
Namba 3,
Namba tatu, hebu ishereheshe ni vipi?
kumwozesha binti yako kwa sharti la mwenzio au amwozeshe binti yake kwa mwanao mwingine bila mahari.
Yaani kubadilishana, mimi nakupa binti yako na wewe unipe binti yako bila mahari. Sawa? Hiyo ndio shighar na umepatia. Swali lako la pili, jibu uingie katika draw. Zote nitakazozitaja ni miongoni mwa sharti ya la ilaha illa Allah isipokuwa moja.
Haya.
Zote nitakazozitaja ni miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah isipokuwa moja haipo. Ni ipi ambayo haipo? Ni ipi? Moja, elimu. Mbili, kusadikisha. Tatu, kufanya ibada.
Kufanya ibada.
Una uhakika
Ndiyo.
kabisa?
Ndiyo. Ya kwanza alilmu, ya pili kusadikisha.
Alf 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 mabruk Maisam, Allah kujaze kheri, umeingia katika draw. Shukran sana, shukran sana ukhti Maisam kutoka Dar es Salaam. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ongea na Sharifa Hasani kutoka Arusha.
Sharifa kutoka Arusha. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza linasema hivi: hukmu ya kufunga ndoa ukiwa hija, hukmu ya kufunga ndoa ukiwa kwenye ibada ya haj ni moja, wajib; mbili, haram; tatu, makruh.
2 haramu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Haya, shukran sana, umepatia. Swali lako la pili linasema hivi: ni nani mtu wa kwanza kufa shahidi katika Uislamu? Ni nani mtu wa kwanza kufa shahidi katika Uislamu? Moja, Sumaiya radhiallahu anha. Mbili, Khawlat radhiallahu anha. Tatu, Sofia radhiallahu anha. Wa kwanza kufa shahidi,
Rudia.
wa kwanza kufa shahidi katika Uislamu alikuwa ni nani? Moja, Sumaiya. Mbili, Khawlat. Tatu, Sofia radhiallahu anhum ajma'in, anhunna ajma'in. Ni nani katika hao?
Namba 1.
Namba moja nani?
Sumaia.
Umesema Sofia.
Namba 1.
Nani?
Sumaia.
Sofia.
Sumaia.
Sofia.
Sumaia.
Alf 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 mabruk Sharifa kutoka Arusha, umepatia na tumeweza kumaliza simu zetu, si ndio? Control. Tuna ya mwisho kabisa. Assalamu alaikum, nilisema tatu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatma kutoka Kenya, si ndio?
Naam.
Tayib, tayib, tayib. Fatma kutoka Kenya, swali lako la kwanza linasema hivi. Swali lako la kwanza linasema ni mtume gani ambaye alizaliwa bila mama na kufa bila mama? Ni mtume gani ambaye alizaliwa bila mama Bila baba na kufa bila mama. Moja, Isa alayhi salam. Mbili, Musa alayhi salam. Tatu, Adam alayhi salam.
Nabii Isa.
Una uhakika? Hello.
Naam.
Jibu lako ni lipi?
Nabii Isa alayhi salam.
Umesema Musa.
Isa.
Una uhakika?
Na hakika.
Haya. Asante sana kwa kushiriki Fatma kutoka Kenya, umeinasa kwenye mtego nga. Pole sana, pole sana, umenasa kwenye mtego ukhti wangu, lakini Jumamosi ijayo pia ni siku. Inshallah unaweza ukatupata hewani na ukajibu na ukajinyakulia 50,000 taslim. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kupokea simu zenu. Sasa ni ule wakati wa kumpata mshindi wetu ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Tunao hapa washindi tofauti tofauti. Control tuwezeni duara tumuoneshe mtazamaji wetu washindi wetu wa leo. Tunaye Mariam kutoka Zanzibar, Umu Aisha kutoka Mwanza, Muhammad Jamal kutoka Kenya, tunaye Ramadhan kutoka Kagera, tunaye Maisam kutoka Dar es Salaam na mwisho kabisa tuna Sharifa kutoka Arusha. Hawa ndio washindi wetu wa leo, na mmoja wao katika hawa atajinyakulia 50,000 taslim za Tanzania. Moja kwa moja tunakwenda kumchagua mshindi wetu wa siku ya leo, na mshindi wa siku ya leo wa 50,000 taslim za Kitanzania si mwingine bali ni simu ya mwisho kabisa, Sharifa kutoka Arusha. Sharifa kutoka Arusha, alf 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 mabruk ukhti wangu kwa kujinyakulia 50,000 taslim. Utapigiwa simu na kutumiwa muamala wako insha Allah. Niwape pongezi wote ambao wameweza kuingia katika mduara kama huu kwa kujibu maswali mawili. Nyote ni washindi, lakini sisi tunamtaka mmoja tu. Kwa hivyo riski imemwangukia ukhti wetu Sharifa kutoka Arusha. Na vile vile niwashukuru wale ambao wamepiga simu na hawakuweza kujibu maswali mawili. Jumamosi ijayo pia ni siku, kipindi hiki bila nyinyi hakiwi kipindi. Kwa hivyo nawashukuru sana nyote kwa kunisikiliza, kwa kukaa na kusoma baadhi ya mambo. Ni kuchangamshana na kupimana, kuangalia tunakuwa vipi. Kwa hivyo hadi Jumamosi ijayo, alf mabruk kwa Sharifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.